Nitaleta shida kwenye ndoa yangu. Ndio maana kama mnakumbuka alipopata nikamwambiaje, wewe ulikuwa unanipa simu yako, kumbe ni wa kiume. Na nimekuwa nikimwambiaje, tuma picha kwanza, yani tuma picha. Alafu kama umeshindwa kutuma picha, rekodi voice yako, yani tusikie ni wa kike wa kiume. Hapana, unajua mimi hivi na hivi na hivi. Analeta sababu nyingi. Leo amekuja amejidhalilisha hapa. Ndugu zangu, mimi niwaambie kitu kimoja. Mpo kwenye vita. Mpo kwenye vita kubwa. Na huyu jamaa atawapoteza wengi kama mtakuwa mnaingia kama kuku. Trump yuko Tanzania lakini anajiposti mapicha ajabu ajabu. Nimemwambia achana na hizi harakati. Kama anaona ni sahihi hizi harakati kuposti mapicha ajabu ajabu, achana na mambo ya serikali. Tunachoshindana nacho kimekamilika kila idara. Kina magari, wana ndege, wana helikopta, sijui wana uchafu wote na wana fedha na wana mahoteli kila mkoa. Wewe huna hata nyumba ya kuishi. Ficha sura yako, fanya harakati zako vizuri bila shida yote. Hayo ndio maisha. Lakini ukijifanya kupiga piga picha na kuposti mapicha, unakutana manyangumi kama haya. Yanataka kupoteza roho za watu zisizokuwa na hatia. Mimi ndugu zangu, ni mtu akipanda hapa akisema ananifahamu, huyo anijui
Lilivyo na sura ngumu sasa, lilivyo na sura ngumu, lina sura ngumu,
kama tena kavaa t-shirt ya JKT ambayo amejifunza, alikuwa yuko sijui chuo polisi huko nani jeshini huko.
limenyoa kipara, limenyoa kipara, lina sura ngumu.
Nyua kipara. Jamani, muwe makini, muwe makini. Vijana wanapotezwa, vijana wanatekwa, vijana wanabakwa. Idadi ya watu ambao wameshatekwa mpaka sasa hivi ni kubwa. Bado serikali inaua, na msifanye masiara. Nyie mnachokijua ni hawa watu wa mtaani ambao mnawajua nyie, lakini hawa jamaa tunapokuja kupiga nondo hapa, hatupigi nondo kwa kubahatisha. Mimi niwaambie, kila mtu ajilinde sawa sawa na jinsi Mungu atakavyomwezesha, lakini hatuko salama. Mimi niwaambie, hatuko salama. Huyo jamaa ni mafia.
Unasikia C6?
Wana wa Vigoma huko wewe One Love.
Nakusikia?
Ameshindwa nani, nadhani kelele, kwa sababu tulikuwa tujui, tulimwambia aache kwanza kuelezea sana.
Maana alikuja hapa. Ehe, alikuja hapa sisi akatuambia kwamba hivyo hivyo ulivyoelezea kwamba mlishawasiliana baadaye ukapotea, yani ukamtenga, ukaacha kuwasiliana naye. Kwa hiyo sasa hivi anasema namfuata DM anijibu. Kwa hiyo kuna kitu nataka niwaambie, mimi nilitengeneza kikundi cha watu 50 tarehe 29 na kikundi nilikisambaza kila mahali, watu ndo waliofanya taharuki kipindi kile, ila wawili wamekufa, wengine wamekamatwa. Kwa hiyo sasa hizi nimebaki na watu 18. Kwa hiyo nataka niongee na C6 nini tuunganishe nini nguvu, tuongeze kikundi cha kuweza kufanya taharuki.
Hawezi. Hamna kikundi kama hicho.
Ndo nikamwambia hivi, kama unawasiliana na C6 basi mfate DM.
Huyo ni muuni, tunashindana na serikali kwa sababu
C6 ndo atakuja kuongea na sisi hapa. Kama wewe unaongea na C6 mfate C6, yeye ndo atakuja hapa live, atatuzilishia kama wewe amewasiliana na wewe kweli. Ndo tukaa tumeishia hapo. Ndo maana tukamwambia na Mkomba hivyo. Kwa hiyo ndo maana hapa umekuja tukasema afadhali tupate ukweli.
huyo ni muuni, anajifanya ni wa kike.
Sasa kuna huyo kuna huyo kuna huyo ambaye ni mkono wa Mungu, kuna huyo ambaye ni mkono wa Mungu akija kwenye DM yako bloku.
Ndugu zanguni, achaneni naye.
Kuna mwingine anajiita FBI akija kwenye DM yako bloku. Hao watu wawili, mkono wa Mungu, FBI, akija kwenye DM yako bloku.
Ngoja niwaambie, umesikia? Tena leo kajichanganya. Sasa leo kajichanganya, nitawapa idadi ya watu wote ambao ni wakuu watoto wako chini ya usalama taifa wanaofuatilia vijana na kuwaua, ambao pia wameshafanikiwa kukamata na watu wengine. Nitawapa idadi yao yote leo. Ngoja subiri baadaye nifike nyumbani kwanza. Unaishia barabarani unaishia wapi?
Halo, mi pengine labda niko nyuma ya muda. Ni nani anaongelewa? Veteran C6 nani anaongelewa? Kwa sababu kuna mtu mmoja ila anaitwa Gen Z Tanzania.
Huyo jamaa anajiita mkono wa Mungu, ni muhuni, amekamatisha vijana ambao wanapambania ili yani wanapambania hii serikali. Yani ni muhuni wa kutoka mbali, amekuwa akikamatisha vijana wengi sana.
Ya kwa sa, kwa sababu kwa sababu yule Gen Z News yule, kaeni mbali na yeye, kuweni makini naye sana.
Yule nayo ni usalama taifa, yule nayo ni usalama taifa.
Kuweni.
Ni askari yule.
Si usalama wa taifa. Sio
Wakati tuko kwa Mwamposa, ngoja nikwambie, wakati niko kwa Mwamposa pale, yule jamaa alikuja pale na walikuwa kwenye gari ya polisi, sio umeelewa? Na hata huyu mkono wa Mungu ni muhuni ambaye anakamatisha watu dada.
Okay, veteran, ngoja nikwambie kuhusu Tanzania Gen Z News, kitu mjini na mpaka picha zake.
Yaani
Ni Muhindi ila sio usalama wa taifa, ila analipwa ni kila akikamatisha grupu la watu ambao wanafanya vurugu, ana mchango wake, anapewa pesa. That's what.
hata tulivyokuwa, umesikia? Hata tulivyokuwa Buguruni alikuja, tulivyokuwa Mbagala alikuja. Huyo ni mshenzi anafuatilia watu, na safari hii tunamuinda yeye.
Hello.
Na muda sio mrefu nilitoka kwenye live moja hivi akaanza kuniambia nani One Love ameniblock, kumwambia aniblokue. Huyu nani Tanzania Gen Z huyu.
Tena umtoe kabisa. Siku ya maandamano tunatoka kwenda tunasema fungeni live, eti sisi ya kwetu hatuifungi mpaka muda tunaupanga sisi. Tumerudi anaulizwa mbona hujaandamana? Eti mimi tumbo langu nimefanyiwa operation siwezi kuandamana. Alafu bado yuko kwenye live hizi na bado mnamruhusu eti agonge nure.
Nani huyo?
Jamani, sio wa Tanzania Gen Z, eti
Tanzania Gen Z.
Nani huyo?
anacheka kabisa sasa Tanzania Gen Z.
Ni kweli, ni kweli amefanyiwa. Okay guys, ni kweli amefanyiwa operation, ni ukweli.
Kuhusu Tanzania Gen Z amefanyiwa operation kabisa, ni ukweli kabisa ambao sio la utani, ana operation huo, na anasema kwamba na operation hiyo sijui ni ya risasi alipigwa kitu kama hicho hivyo.
Sasa kwa nini acheke? Kwa nini acheke? Yaani kana kwamba unayemuuliza ni mjinga.
Ni muongo.
Muongo, alipigwa lini sasa?
DJ, ngoja nikwambie, akupigwa Amkoba, Amkoba Amkoba,
Alipigwa lini? Wakati siku ya mwisho tunafanya nani hizi harakati alikuwepo. Nimepanda mi kwa babi pale nikasema shusheni live twendeni kwa darasa.
am,
Usitupange huyo ya Tanzania Gen Z. Usitupange sisi tunatoka kwa muda ambao tunautaka sisi.
Amkomba, Komba, sikia basi nikwambie, tuliza munkari nikwambie kuhusu Tanzania Gen Z ni nani. Alipataga ajali, kama mnakumbuka, yule mwandishi wa Millard Ayo alikufaga na ajali ya gari, yeye ndo alikuwa kwenye pikipiki, alichanika tumbo, afu ni Muhindi, yeye ana alama ya tumboni, amefanyiwa operation, lakini operation yake sio, hata mimi picha zake ninazo, nikitaka hata naweza nikawatumia, lakini siwezi mtumia, siwezi watumia
Msitoe taarifa zake kama hivyo, mnamponza. Msitoe taarifa zake kama hivyo, sio vizuri.
ya siwezi toa taarifa, ndio nikasema siwezi toa taarifa zake, ila ni ukweli amefanyiwa operation tumboni.
Msiongee humu ndani bado, yani hawajaisha. Yeye unajimaliza humu ndani hawajaisha bado, wapo juu hapa chini.
Ya siwezi mchomesha, siwezi mchomesha
Kwa msije mkamaliza kabisa.
Unanisikia?
mkaka, lakini
Ngoja nikwambie, umesikia? Oya, sikia nikwambie kitu kimoja. Kama ni muhuni,
Kusema Tanzania Gen Z tumwamini wewe Dayoni, unataka kuniambia kwamba Tanzania Gen Z tumwamini?
sikiliza kwanza.
Mimi tena mnitoe kabisa.
msimwamini.
Ngoja nisikilize niongee kwanza.
Hapana, unisikie, nasema msimwamini.
Ngoja niongee. Ngoja niongee kwanza. Ngoja niongee. Kama ni yule Tanzania na information zake unazijua na amekuwa yuko huku ndani kwa ajili ya kutukamatisha na unajua habari information zake, ziweke wazi ili aachane na hii sekeseke la kuja huku TikTok. Mweke wazi, mwanike. Kama unamjua mwanike, usimfiche fiche. Unamficha fiche na nini? Mweke wazi, aogope hata kuingia huku.
Mi sijajua kawashawishi vipi wewe Tanzania Gen Z mpaka saizi mseme sijui wewe DJ unasema sijui kweli kafanyiwa operation siku ya Mwamposa yeye alisema niko hapa na vilipuzi njoeni sijui nini nini. Aya, kafanyiwa lini?
Na alikuwepo, alikuwepo,
Mwamposa alikuwa yupo sawa, ila juzi hakuwa sawa. Si alikuwa kwa Mwamposa yule? Au siku ya maandamano tena ndo operation kafanyika?
alikuwepo na akasema niko hapa.
Pale kwa
Eh, tena Jaki ndo alikuja kutuambia kwamba wako wanne, alikuwa na wachola.
alipanda pale kwa Nurbani.
Jaki aliwakuta alisema wale ni mapolisi. Jaki, au mnataka tuseme nini? Aliwakuta kwa Mwamposa pale.
Mi leo pia amekuja DM akaniambia kwamba kule kwa One Love mi wameniblock, alikuwa ana complain. Hii leo mida ya asubuhi nadhani.
Kila na wana ukimleta hapa mimi nitakutokea kabisa na live yako kukaribisha.
Nikamwambia umefanyaje?
Haiwezekani nipoteze nguvu alafu watu wengine nawaona kabisa wako kwenye mstari niendelee kuvumilia mimi. Kabisa ukimrudisha hapa.
Amkomba, Amkomba.
Pia kakaangu, niambie.
C6 ungezima mic kwa sababu upo kwenye upepo mkali huko hatusikilizani.
Eh,
C6 kama upo kwenye pikipiki zima mic, asante.
hawa watu hawa wasitupotezee muda, kwa sababu kwa mfano kama huyo Tanzania Gen Z tumeshampigia kelele muda mrefu, na mimi nishagamwambia wewe ni Muhindi, wewe sio Mswahili.
Umeona? Kwa hiyo Dayoni alivyozungumza hivyo ni 100%. Hata ukimsikiliza yule ni Muhindi. Umeona? Wasitupotezee muda, hao ndio wanaokamatisha watu, kwa sababu hata mimi kuna kabinti kako nani kako Instagram kamekuwa kakinani kamekuwa kanajifanya hadi kanaitukana serikali, kanafanya nini, kanafanya nini, kanajiita sijui ka Queen Merina sijui Queen Merina sijui kale nako ni sio kamtu kazuri. Umeona? Kwa hiyo kama mtu umeshamfahamu mtu fulani sio mtu mzuri, it's better tukaambiana ukweli na tukajiepusha na hao watu, kwa sababu yani hivi ni kama papasi tu kwenye maisha yetu.
Bora kama umenisanua huyo Queen naye kama niko karibu naye haya.
Kaa naye mbali, kaa naye mbali,
Kama ndo hivyo na tunavyoporomosha maneno huko Instagram, tuko Bennett naye, kumbe naye ndo kama akina Tanzania Gen Z. Bora hata umeniambia.
kaa naye mbali, kwa sababu mimi vyashanifuata mpaka hivi ananitumia namba. Imagine, umeona? Mpaka namba yake hivi kanitumia, kanifuata DM, alafu hivi anakwambia naishi niko Dodoma sehemu fulani.
Si six na kushusha alafu utapanda tena.
Ni vitu vya nani tu, yani ukishaambiwa tu huyu mtu fulani sio mtu mzuri, tukae nao mbali hao watu.
One love, one love, one love, one love. We hosti, kuna mwingine hapa anakuombaga
Abe hosti.
Kaka, mi kwenye jambo la serious ukinichukulia utani, twendeni tukanani, twendeni jamani, muda mwafaka mpaka live ya Nuruvas nikaenda kumshawishi tuishushe, akaishusha.
kuna mwingine anakuombaga, kuna mwingine anakuombaga, kuna mwingine sikiliza, kuna mwingine anakuombaga umoderator hapa.
Tukasema jamani, muda sasa hivi haya wagonga nondo zimeisha, twendeni, ndo muda sahihi, sasa hizi live zote zimenani, ngoja nimalizie.
Amkomba subiri, Amkomba subiri, Amkomba subiri.
Wakajibu kwamba sisi tutashusha kwa muda tunaoutaka, wanakucheka.
Kuna
Maanake afu kesho unikaribishe nikae kama mamae, sifanyi ujinga huo.
Okay, Amkomba, I think TJD,
umesikia One Love? Kuna mmoja anakuambiaga naomba umoderator, naomba umoderator.
Na DJ
TJ, naomba niongee dakika 2 alafu nishuke niwasikilize.
anaitwa nani?
Amina sijui Amina, alafu
Aya, tunakupa Dayoni. Anaitwaga nani?
anaitwa Amina, Amina sijui Amina, anaomba umoderator, alafu akija kwenye inbox anaomba namba, anatuma namba za simu mtumie vocha.
Ah, okay.
Ameshapita kwenye inbox za watu wengi mno.
Dada Dayoni karibu.
Ah, okay, sawa.
Asante. Mimi hapa nilichokuwa ningependa kusema kitu kimoja ni kwamba mpendeni kusikiliza, alafu ndo ukirespond kitu na mihemko hautapata information kwa anasema.
Dayoni, karibu.
Amkomba hukunielewa. Sijasema Tanzania Gen Z mumwamini. Mimi nilimwamini, akaunti yangu ikafungiwa wiki nzima kuingia live, okay? Sasa nikaja nikazungumza naye, nikamchota, nikamjua ni nani. Baadaye nikatuma zile information kwa mtu ambaye namtrust kabisa, akanitafutia information zake in detail, in deep. Nikakutana na aina tatu za information, ameambia watu wanaharakati watatu wanne tofauti kwamba alipigwa bastola tarehe 29. Alafu ya ukweli kabisa nina faili lake la kutibiwa hospitalini wakati alipata ajali na yule dereva wa yule mhariri wa Millard Ayo ambaye alifariki kwa ajali ya gari kwenye pikipiki, ni yeye alikuwepo. Ndio hiyo operesheni ya tumbo. Sasa mtu aliposema kwamba alisema alipigwa risasi ni uongo. Nyingine tena ni kwamba anakuja huku anaambia watu wakutane sehemu fulani, akifika pale anakuwa amechomesha watu kwa polisi, so polisi wanakamata watu pasipo yeye kuwa ile eneo. Sasa ndo nikawa nawaambia watu msiamini huyo Tanzania Gen Z, lakini sijawaambia kwamba mumwamini ama mumtrust, ila tu nawaambieni kwamba ni mtu ni Muhindi, picha zake ninazo. Ningetaka kushare lakini sitaki kushare kwa sababu nikishare maisha yake atakuwa hatarini. Ninazo mpaka akiwa hospitalini picha zake ninazo.
Mbona sisi maisha yetu yako hatarini Dayona, share tu, mbona ya kwetu yako hatarini mpaka sasa hivi tumejificha bana.
TJ Tozi, ngoja nikwambie, ngoja
Share tumshughulikie.
Hamna, achana naye Dayoni, we nani tu hivyo hivyo, isipokuwa usimpe nafasi.
nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Iko hivi, mtu yoyote ambaye unapewa pesa uchomeshe wenzako, siku kava yako ikiwa imetolewa nje, wanakuja kukumaliza wewe, kupoteza ushahidi. Kwa hiyo at the end of the day, yule ni Mtanzania mwenzetu, tumfiche, lakini pia na sisi hapa tujiongeze, msitoe namba zenu kwa watu, msichati watu inbox, tukutane hapa kwenye harakati, kama tunaandamana tukakutanie barabarani, lakini msitake kujulikana personal. Ni wakati mgumu sana, msikubali in Afe kipa afe beki, msikubali kutoa information zenu ama kuchat na watu inbox. Mimi mwenyewe na chat kila siku hapa na watu kwenye TikTok yangu hapa hivi, lakini siwaamini. Wengine mpaka wanakaa UK, wengine wanasema mpaka wanitumie sijui tiketi sijui niende wapi wapi huko. Tunawindwa, yani nguvu, wanataka kujaribu kumaliza nguvu kazi. Si ni juzi nimetoka kusema nyumbani kwangu mtu amekuja kupiga picha kwenye balkoni yangu. So ndo nawaambia ni wote tuko kwenye hatari. Sasa mimi nilikuwa nawaambia kwamba Tanzania Gen Z namuona kipandapanda kicomment comment, lakini naombeni mpaze sauti, huyu mtu sio mtu wa kumwamini, hicho tu. Alafu sio muda wa kuaminiana eti mnaingia inbox sijui tutengeneze magroup sijui tutengeneze nini. Hapana, jiepukeni na hiyo issue kabisa, jiepukeni. Na kama mnamjaji mtu mnaona mtu hafai, nitumieni mimi kama mtu One Love ama nani, nitumieni inbox nifuatilie mtu. Yaani mimi kumkamata mtu ni rahisi sana. Kule Instagram nakamata watu matapeli. Kuna matapeli nimetoka kuwafungua, walikuwa wanajifanya wanaharakati alafu wanatapeli wa Tanzania. Nimepata profile yao sasa hivi na wawinda kujua ni wakina nani, alafu nije niwaaibishe kwenye mitandao, kwa sababu hii movement yetu imechukuliwa advantage sana. Kuna waizi, kuna polisi, kuna usalama wa taifa. Sumai amehonga watu wengi, yaani kuna wanaharakati wengine nasikia wamepewa hela kukamatisha wanaharakati, na hii ni issue ambayo ipo na iko valid. Ninawaambia acheni kuchati na watu inbox, msowajua namba zenu, identity zenu, ndio hivyo. Yaani sio muda wa kuaminiana. Hata mimi pia msiniamini, muingie inbox mnitumie, naishi hapa, hii namba yangu ya simu. Hapana, ndio hayo tu basi.
Nashukuru sana Dayona, umeeleweka. Sasa hivi tu nilikuwa makini.
Hapo tumemwelewa vizuri. Dayoni, asante. Asante sana kwa sababu hivi vitu vinavyoendelea jamani, tunatakiwa kujilinda sana.
Nimekuelewa Dayona, nimekuelewa kabisa hapo hapo hapo, pressure imenishuka, nikajua unasema tumwamini ni kweli. Yaani hapo kweli Dayona umesawazisha, bora umerudi, maana ningekuchukia. Haya, asante.
Hapo kaongea kitu kizuri hapo na tumeelewa, na jamani tuwe makini. Na ndo maana kama nadhani ya Mkomba ulinielewa. Yaani baada ya kumsikiliza yule nikasema hata kama ameshawahi kuwasiliana na C6 basi inabidi C6 ndo aje atudhibitishie hapo, kwa sababu tuko naye muda wote. Apande hapa C6 atudhibitishie kuwa walishawahi kuongea na anamjua au vipi. Si unaona sasa tungesema tumwamini anitumie sijui inbox kitu gani sijui nini, ingekuwaje? Na DJ sijui unasema nani amesema nimemblock?
Sema umemblock.
Gen Z ndio hiyo amesema.
Kuna dada fulani hivi anaombaga umoderator hapa, anakuombaga umpe moderator, unamwambia apande juu. Anaitwa Amina, sijui Amina, I think kitu kama hicho. Naona naye anakuja kwenye page anaomba, anatuma namba za simu nini na nini, anataka atumiwe vocha. Yaani ukitumiwa, yani ukishapokea ile namba ukasema unamtumia credit, yaani inakula kwa mtu. Si kama umeshamkumbuka, unamwambia Amina panda juu, panda juu. Huyo naye pia mimi simuelewi kabisa.
Mimi namwambiaga sikujui, panda juu sikujui.
Ehe, anakuja kwenye inbox za watu, anakuja kwenye inbox za watu anatuma nini?
Nataka uje hapa juu ujitambulishe.
Anatuma namba, anaomba eti bando limeniisha, sijui nini na nini hivyo. Huyo dada huyo naye mimi simuelewi kabisa. Yaani ni inbox za watu
Mimi namwambiaga mimi
Wamefanya
wengi
sikujui mpaka.
ajira wale ambao walikuwa TikTok huku wamefanya ajira ya yani kwamba kukamatisha watu wanaenda kupata kitu chochote kitu kule. Kwa hiyo ndio hivyo, yani huku wale tuliowakuta huku wamegeuka kuwa miradi, wamebadilisha maprofaili na kuwa miradi, sisi tumekuwa miradi kwao. Sasa naona ndio kitu kinachofanyika sasa hivi. Yaani mimi nikikukataa basi usinilazimishe nikukubali.
Unajua tatizo lilianzia wapi? Sikiliza, naomba nisikilize. Tatizo likuanzia uje wapi? Kitendo cha kusema tunafanya kitu kwa amani, yaani wao wamechukua advantage hiyo. Ushanielewa? Yaani huyu mtu aloanzisha yani hii kauli ndio inafanya sasa watu wengi watakuwa wanaponzeka. Mimi nilikuwa naambia hakuna msafara huu, msafara hakuna kafara. Kila mtu anajitambua na akili zake na ana majukumu yake vile vile. Kitendo cha kusema kwa amani, ina maana wao wamechukua advantage hiyo. Sasa hivi kila mtu anaamua sasa kuwasiliana na mtu ili mradi apate njia ya kudhibiti hichi kitu. Hichi kitu kinapigwa vita, watu msikulie poa. Hichi kitu ni kizito vibaya mno, yaani usikulie baridi mkachukulia kama kitu cha kawaida. Kwa hichi kitu cha kusema sasa hivi amani, kwa kila mtu anachukulia hivyo. Sasa juzi ni kwenye live moja mtu anasema bwana, bora yani sasa kukiwasha ukiwasha tu. Hamna kujuana, kwa sababu kwenye ubaya mtu sio rahisi kukufuata kirahisi rahisi tu.
Sio mtu kufuata kiwepesi wepesi, lakini sasa hivi watu washaanza kutumiana message, njoo huku, fika pale, connection connection, yani una hela wewe utampa nani hela? Sasa tuna shida na hela zako za haramu hizo. Hapa hakuna cha amani wala nini, tunaongea kama nondo shusha, mnaongea yani mnaongea kinyonge sana, yani kidini dini, si nisemeje, sijui. Hapa hakuna unyonge, kama kuamsha kuna amsha, hakuna kujuana juana hivyo.
Zanzibar sasa.
Sawa kabisa. Hivi ndio vitu ambavyo nilikuwa namwambia nani DJ D kama mnakumbuka.
Naona DJ alishaanza kuingia mkenge kwa nani Tanzania Gen Z. Maana huyo mwanzoni alimpinga, baadaye tena namuona kapoa DJ. Utakuja kuingia saa hizi tu, sasa hivi hauko salama.
Unajua mimi nilipewa information zake na mtu mmoja akanipa information zake, nikatumiwa na picha zake. Kwa hiyo lakini mimi sina ule ukaribu naye kwa sababu nilishamblock, sina ule ukaribu naye, lakini sijasema kwamba ni vipi wala nini, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshamtilia mashaka siku nyingi, na ndo nikawa namuita ni nini. Kama unakumbuka hata alikuwa akipanda kwenye hii live hapa namshusha, kila akipanda kwenye hii live namshusha mpaka analalamika, mpaka nikamblock. Mimi ndo niliomblock kwenye hii account hii hapa. Kama unakumbuka alikuwepo sijui dada Zawadi sijui na nani na nani, akapanda na account nyingine, mimi ndo niliomblock kwa sababu nilikuwa simuamini na nilikuwa napata information zake. Lakini kuna mtu akaja akanipa information kwamba tarehe 29 ile alipigwa bastola sijui na nini, akanitumia na picha zake. Kwa hiyo mimi nikawa nimeamua kumute, lakini sijamuamini bado mpaka sasa hivi mimi.
Kaka, umeshamuona aliyepigwa risasi tarehe 29 karudi hapa mpaka leo?
Mbona sasa umesema kwamba ni blokue? Si umeniambia unalalamika?
Ushamuona
Mimi sio mimi, kuna mtu amekwambia hapa.
Naomba nani, muombeni kwanza nani
Kuna mtu ameongea hapa, sio mimi.
aliyepigwa risasi au aliyetoka jela mpaka sasa hivi? Kuna mtu kaja kuturudia hapa, kama Boke tu ndo alikuwa hosti, lakini katulia. Sembuse aliyepigwa risasi tuwe naye tangu sijui tarehe ngapi, maandamano ya tena alikuwa wa moto hatari na vilipuzi juu alikuwa anatuelekeza kuanzia maandamano ya amani yale. Hiyo risasi kapona lini?
na ndo na unaona
Kuba babake, hakuna kuamini
Acheni kujiingiza
umesikia One Love
taarifa ya mtu.
nani kumwamini mtu.
I say, hakuna kuamini taarifa ya mtu kwa babake. Sasa hivi tuendelee kusonga mbele. I say, tarehe 1 watu tunatakiwa tutoke, maisha mengine yaendelee.
na wewe umesikia nani? Yeah.
Sisi tuliopo huku sasa hivi tumekaa kwenye makiza, tumekaa sehemu za kujificha, tumekaa kwa wasiwasi, hatuna amani. Hatuwezi kuendelea na biashara zetu, hatuwezi kuendelea na kazi zetu, hatujui tunaingiza vipi kipato. Namna ya kufanya na namna tunayotakiwa kufanya ni namna moja tu, ni kutoka kwenda kulipambania hili taifa. Behind na hapo hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kukakifanya. Ndio hiki sasa tutaanza kukutwa moja moja. Kwa hiyo cha msingi hapa hakuna kuamini mtu, cha msingi tunachotakiwa kukifanya inapofika ile tarehe husika, watu tukutane barabarani, tufanye kuiondoa hii serikali iliyoko mbovu, hii serikali ya kikundi cha mtu mmoja, hii serikali ya wauaji, hii serikali ya wafiraji, hii serikali ya watekaji. Ndio tunatakiwa tuiondoe, tukate na mikataba ya kipumbavu ya kisenge wanaoingia, hatuifahamu, hatuijui, wala hatujai kuijua hii serikali inayoingia mikataba ya kuuza kia, ya kuuza sijui, ya kukabidhi reli, kukabidhi kila kitu, hatuijui waku.
Yo, nani DJ nani bwana?
Aya, social na Mkomba.
Nani?
Social na Mkomba, naomba kwanza sasa hivi naomba utaratibu uwepo.
Nani?
Haya, tulieni, tulieni, tulieni. Naomba tuanze na utaratibu. Social na Mkomba, endesheni huu mjadala.
Ninaomba tu niongee nishuke kidogo.
Subiri basi, jumlisha lelileli. Subiri.
Okay.
Kuna utaratibu basi. Si umepanda sasa hivi jamani kakangu. Subiria kwanza. Social na Mkomba, endesheni huu mjadala alafu tuende.
Nilitaka nishuke, sipendi kuganda sana juu.
Sawa sawa, tulia hapo jamani.
Saa dakika moja. Yeah. Nani Jeni Veteran?
Social na Mkomba, endeleeni na huu mjadala alafu tunaendelea na kampeni ya kwenda kucomment kwa nani?
Yes.
Kwa Trump. Kwa Trump huko Telegram na Instagram.
Yeah.
Haya, endeleeni basi.
Na kwa nani bado hatukumaliza, pia tuendelee kule kule kwa Trump, lakini kwa Roma kuna ile ya kutoa nyimbo kama mlikuwepo mchana jioni ile, tuendelee na ile kampeni. Mbona ameshashuka huyo? Gen Z veteran, karibu.
Da, okay, mimi nashukuru niko sawa.
We Lelileli, panda uongee una
Una uwezo wote wa kuandika, aidha kuandika hata ka story, achana na audio tu. Nani kuandika ka story fulani hivi kama ulivyoelezea hapo.
Kuandika naweza, na ndio maana nimesema kwamba hili lisiwe jambo la mtu mmoja. Of course kama mimi hapa nitaandika kwa
Ya maana inaanzia kwenye kuandika alafu inakuja kwenye audio, kwenye audio ndo tunaenda kwenye katuni.
Ehe, ambapo sasa hapo umesikia nani social Tutafanya hivi pale tunavyokuwa tunakutana ile jioni, wakati tunataka kutengeneza hii nani, labda tuseme tutakuwa tutajiassign sisi wenyewe, labda kila mmoja aende aandike.
Ndio,
Unajua tunatofautiana taarifa eh? Yaani ile taarifa ambazo tunazipata kulingana na haya mambo.
ndio.
Kwa hiyo mtu mwingine atasimama au atatafuta ataandika hiyo storytelling yake kulingana na uelewa wake wa mambo ya siasa jinsi yanavyoenda, kutokana mpaka ile issue inakuja inatokea, ataandika yote. Alafu tena mwingine ataandika, ataandika, ataandika. Tutakuja tusikizishane sasa, kila mmoja aliyeandika atasoma hiki, atasoma hiki, atasoma, atasoma, atasoma huyu na hivyo.
Ya basi mi nitajaribu kudraft kwa leo na mwingine adraft, baadaye tutazikutanisha.
Ehe, tufanye hivyo ili tukija kupata wale wanani.
Ya karibu Vladivo. Vladivo, niona umefungua mic.
Nilikuwa na yani, hiyo story ukizingatia ni story ndefu sana, yaani mpaka watu tunaingia barabarani, story ni ndefu tena tamu, ambayo inasikitisha na inahuzunisha, kwa sababu ukizingatia kuanzia kwenye viongozi wa serikali, viongozi wa dini walizungumza, kama mnakumbuka, maaskofu, mashehe walizungumza, na kuna vijana fulani wameita place, watoto wa vyuo walizungumzia vitu kama hivi. Tukaja wapinzani mbalimbali, tukaja makanisa, tukaja vijana wa mitaani wakazungumzia, na maana mpaka inafika kwenye ile story yenyewe au yale mauaji, mpaka nafika kuna vitu vingi wavu kachukua na zile kauli alizokuwa anazitoa mama, yani majibu alikuwa anajibu watu ambao wanajaribu kushauri, wakina Gwajima alikuwa anashauri wakina nani, yani zile zote ukaza accommodate zote, unapata kitu kizuri sana, hata lisali moja inaweza kuisha, yani inakuwa kama movie, isipokuwa tu tupate nafasi nzuri na ukaa chini kutengeneza kitu ambacho watu wanaweza kufurahishwa nacho, ukiangalia mzunguko mzima, na hii inatia hasira, inatoa mpaka decision wapi tutoke wapi tuende sehemu nyingine, kutokana na hiki tunachokuwa tumekitengeneza. Tuangalie tu nafasi nzuri tu ya kuweza kukaa chini kuangalia tunatengeneza namna gani, na nafikiri huu ni mchango mzuri na tukiliunga mkono, isiwe maongezi tu. Inajua hizi fursa za kuzungumza ni chache, tuko wengi sana wenye live ni chache, lakini tukichukua kama sisi hapa tuliopo hapa, tusisikilize live nyingine zinachokizungumza, tutekeleze hili jambo kwanza lipite, linakuwa ni bora kuliko tuchukue maoni ya pale na yale na yale hapa, unajikuta tunachelewa kufikia malengo. Ukishaanza jambo limalize wewe, kwa sababu lina impact, tuliweke sokoni. Ikishaanza kuna nini kuonekana na wengine watafanya. Asante.
Ya, hilo ni wazo zuri ambao anaweza kujitolea. Mimi mwenyewe pia nimejitolea kwa nani uwezo nitakaoweza nao, nitadraft chochote na nyie fanyeni hivyo hivyo, baadaye tutazikutanisha. Tukishatoka hapo ndo tunajua nini kinaendelea, labda itafuata audio, audio itaenda kwenye katuni, ila kila mtu avae huo uhusika. Chochote ambacho unakiona kitafaa fanya, then tunashare huku kwenye nani TikTok. Kama kuna mwingine anataka kuongea anaweza akapanda akaomba request.
Hapa anaitwa Justina, naona ameandika social, subiri nijaribu kuulizia kuhusu hicho kitu. Sasa sijajua ni kitu kipi, kwamba anataka kuulizia anaweza akatengeneza hizo AI, katuni za AI au la.
Ni kuhusu hiyo nani yani hiyo hiyo nafikiri ya anayeweza kufanya chochote wewe fanya, alafu tutakuja kushare huku huku TikTok.
Mi najua watu wapo wenye uwezo, kikubwa ni hiyo story, hiyo story ambayo tutakaoitengeneza ikianzia chanzo mpaka tukio yenyewe na baada ya tukio hivyo, na kila mmoja atapenda hicho kitu, hiyo movie itakayoitengeneza, kila mmoja atasema kumbe kilichotokea ndo hivi basi.
Ya madha Ya wazo zuri.
Yeah.
Basi mwingine apande aendelee kutoa madini huku tukikumbushiana vipeperushi jamani. Print kipeperushi kabandike sehemu zenye public, au chukua zile spray kaandike kwenye kuta.
Au maka peni, andika hata huko chooni, sehemu zozote hizo. Hiyo ni kwenye njia ya ground ya kuwafikia wale watu ambao hawaingii online. Lakini kwa online vipeperushi vipo, share kila platform. Unashinda unatumia masaa mangapi kwa online kuperuzi? Kila comment post unayoiona, sijui msanii gani, sijui habari gani, wewe achana na mambo ya kucomment ujinga. Wewe atachi kipeperushi pale au atachi kuhusu maandamano ya Januari 1. Kwa pamoja tunaweza, sio tuachie jukumu sijui mmoja ndo afanye. Hapana, tuwezi tukafika. Wewe una uwezo wa kuposti hizi rekodi, posti huko kwenye mitandao mingine. Una uwezo wa kuposti yale mauaji, posti hivyo. Au umemwona mtu fulani ameongea, labda ni mwanasiasa, mwanaharakati ameongea, chukua ile klipu, endelea kukishare, watu wapate habari na hamasisha watu watoke. Vijana wana hasira, ila hawajui namna gani watatoka, hawana taarifa kamili za kutoka nani Jmosi. Anayetaka kuongea apande. Vijana wanataka hamasa, wanataka morali, wanataka wapewe ule ujasiri wa kutoka, kwa sababu sasa hivi mitandao serikali ndo inadili nayo sana, inatia watu uoga. Yaani mtu akiwa anafuatilia habari akakuta habari 20 zote ni za kumwogopesha, huyo mtu kutoka ni vigumu. Kwa hakikisha yule kijana ambaye ana uwezo wa kuandamana unampa habari za kumtia ujasiri na kumtia hasira namna mambo gani yanayoendelea kwenye hii nchi. Fanya kwa uwezo wako, tusitegeane.
Alafu kuna
Ndio, karibu.
Nilisikia kuna mtu pia alitoa wazo kuhusu nani, kuhusu nyimbo za yani kuhusu nyimbo za yani kuna nyimbo fulani za kuimba kuhusu hiki kilichotokea, lakini pia walisema ziimbwe kila lugha, karibu kila lugha, ni kwa mfano Kifaransa, nani Kiingereza, Russia na nani na nini
Alikuwa Brother Sama huyo ndo alisema hiyo issue.
Kiarabu.
Yeah, Sama alisema na kaka Nuru Verse.
Kiarabu, lakini sasa Lakini sasa naona kama ni kama yani tuna delay, unajua yani unajua wanasema mchuzi wa mbwa inatakiwa unywe ungali wa moto. Sasa hii kitu inavyozidi kudelay na haya matukio haya makovu yanaendelea kuwa yanapona kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi tungekuwa tunabandika bandua bandika bandua, ingekuwa inamata sana. Kwa kama watu waliotoa hilo wazo nafikiri wangekuwa pia wanalifanyia kazi kipindi ambacho na sisi tunafanyia kazi, ila kutengeneza hizi cartoons ingekuwa nzuri sana kama zingekutana zote huko sokoni, zingepush kitu kikubwa sana.
Yeah, na lenyewe lilikuwa ni wazo zuri. Changamoto tu ya sisi vijana, mawazo mengi yanaongelewa hapa TikTok, ila huwa yanaishia hapa hapa. Yaani kwenye ile hatua ya kufanya utekelezaji, kuchukua action ni ngumu. Na nilitamani kuna kipindi nilishaongeaga hata kwa mahosti, naambia ese wawe na watu ambao kila kinachoongelewa kiwe kinakuwa documented, alafu tunakifanyia follow up. Kwa ese tumesema kitu hiki tumeona ni wazo ambalo ni super, basi tumpe hata mtu task au nani hiyo kazi aifanye au wote ambao anaweza kujitolea, alafu tunafanya follow up. Je, limefanyika? Ili hicho kitu kitafanyika kwa muda gani? Aidha ni wiki. Baada ya wiki tunawauliza, he, mmefikia wapi? Hivyo ndo tutakapo, yani hiyo ndo step ambayo tunaweza tukafanikiwa. Hata ile wazo la nyimbo mimi mwenyewe nilikubali sana, japo mawazo yangu yalikuwa ni tofauti kidogo au yakatekelezeka yote. Aidha vijana ambao wataamua kutunga huo wimbo tukawasapoti kwenye lugha hizo mbalimbali. Lakini kingine nikafikiria kuna njia nyingine tunaweza tukaitumia ambayo haitahitaji hata sisi kutoa pesa.
Kuna wasanii ambao automatic ni wazalendo. Kwa mfano, hiyo contact ya nyimbo ambacho tunakitaka kiwe, matukio yote ambayo tunataka yawe, tukam DM au tukashambulia posti ya Roma Mkatoliki akaim, tukamwambia tunataka nyimbo hiyo hivi hivi na hivi, tafuta mtu utakayemshirikisha, lakini contact yetu ni hii. Tukamshambulia hata watu 200, 300. Roma hawezi akaacha kutoa hiyo nyimbo. Then tukatafuta hata mzalendo mwingine, kwa mfano kama Davido. Davido si alisimama dakika moja kuiombea Tanzania kulingana na mwezi 29. TukamDM na tukashambulia posti yake. I say sisi tunakubali nyimbo zako, tunakubali tukio lako lilolifanya, tunaomba ucollaborate na mtu fulani au mtu yoyote ambao unaona kwa ajili ya kuenzi mashujaa waliouliwa mwezi 29. Tutakutumia video hivyo na contact ambayo tunataka iwe. Tukamshambulia na yeye kwenye comment na DM, na yeye kwa sababu yule ni mzalendo, automatic atatoka atatoa nyimbo na hatutachajishwa chochote, na ile nyimbo itaenda viral kwa sababu ni mtu anayesikilizwa dunia nzima, na Roma akitoa nyimbo itasikilizwa Afrika Mashariki kwa sababu ni msanii ambaye anakubalika. Kwa hiyo zikija kuunganika na hao wasanii wadogo wadogo ambao labda watajitoa, sawa, inakuwa ni vizuri, ila kuna hayo matukio tukiungana tukasema sasa hivi tuna take action, tunaenda kwa DM wale kuwaomba waweze wakaacha, na wengine ambao tunaona wanaweza wakafanya hiyo kazi. Mimi la wazo langu lilikuwa sana sana ni hilo, tuwatumie wale watu maarufu huku tupia tu, huku haimaanishi tukiwatumia wale basi tukae kimya, hapana. Tunaweza tunawa DM wale huku pia na sisi tunaendelea na huu mchakato wetu ambao tumeendelea nao ambao tumekubaliana wao wasanii watakaoibuka wadogo wadogo tutakao wasapoti.
Mimi pia nilikuwa nina nyongeza kidogo. Roma anaweza kuifanya hiyo kazi, tunajua anaweza kuifanya, lakini aina ya nyimbo ambazo tunataka ziimbwe, aina yake kidogo itakuwa ni tofauti. Yaani simaanishi kwamba haitakuwa na rap, kwamba hauta rap, unaweza kurap, lakini tunataka angalau iwe na watu wasiopungua kuanzia labda sita, yani washirikishane, yani iwe kama ile ule wimbo wa Michael Jackson ule ambao amewashiriki karibu wasanii wengi sana walishirikishwa, yani inakuwa kama kwaya fulani hivi. Unajua nyimbo ikiwa na watu ambao wanakuwa wengi wengi, kuna nguvu fulani hivi huo wimbo unakuwa nao, lakini pia unakuwa na yani kuna namna fulani hivi wimbo unakuwa yani kuna kuvutia fulani hivi wimbo unakuwa tofauti na mtu akiimba mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata kama tunaweza tukamshirikisha, nafikiri wazo lako sio baya, tunaweza tukamshirikisha, lakini tukamwambia aimbe kwa staili hiyo, yani asiimbe yeye kama mtu mmoja, kama msanii mmoja, ila aimbe kama unaona kwa mfano R. Kelly alivyowakusanya wasanii wa Afrika akaimba vile ndivyo ni wazo langu tu nimetoka na wazo langu nimetoa kwamba
Ya kama
Wafanye
wakiimba hivyo
nani
collabo, wafanye collabo.
kuna
kama ulinisikia vizuri, nimesema kwa mfano tukamDM Roma alafu tuseme kitu gani tunataka, lakini pia yeye nani atafute watu watakaoshirikiana nao, yani kucollaborate nao, watoe nyimbo ambayo ni ya collaboration, hata wasanii watatu, wanne, watano, japo ikiwa wengi sana sometime hiyo nyimbo labda wawe mastaa inaweza ikaenda viral, ila ikiwa ni watu wa chini kwa chini inaweza isiende viral. Huku wakati wanafanya hicho kitu, na sisi bado tunaendelea na sisi vitu ambavyo tumeshavipanga, tunaendelea kuwatumia wasanii wadogo ambao wamesema watajitolea. Kuna mmoja niliona yule wa Kenya alisema sio atatafuta wenzake hivyo. Haya, na wengine hao wadogo wadogo tukiwatumia ni sawa, lakini kwa wale mastaa stili wafanye kazi, wana kazi kubwa ya kuifanya. Roma akiimba tu nyimbo sasa hivi kila mtu atafuatilia ule wimbo. Sasa imagine akashirikisha watu watatu, tukampa hiyo contact ambayo tunataka sisi tuisikie, automatic itaenda viral, itaenda dunia nzima.
Au kama sio dunia nzima basi East Africa. Hatukamtafuta mtu kama Davido, tukamDM, tukamshambulia kwenye comment, kwanza kumshukuru ile nani ile pole aliyotupa, alafu tukamwomba atoe wimbo, atafute na wazalendo wenzake ashirikiane nao. Hawezi akaacha, akitoa tu Davido dunia nzima itamsikiliza, na hata pia atapata na yeye matamasha, atakuwa anafanya matamasha makubwa makubwa. Kwa ni nani, ni kufanya tu action. Kama leo hatuwezi, basi hata kesho tukiwa watu wengi tukasema tumekubaliana twende tukamwombe Roma hivyo, au kuna mtu mwenye access naye hivyo, tunaenda kushambulia kwenye DM na comment section. Hivyo hivyo kwa Davido au kwa mtu mwingine tunayeona ni mzalendo, mambo yaende huku, ile zoezi likiwa bado linaendelea.
Kuna mtu amecomment hapa chini kwamba kwa nini tusiende saa hizi, kwani tuna kazi gani?
Nani?
Tatizo tunaongea sana. Unaona huyu anasema kwani kuna tatizo gani? Kwani tusiende sasa hivi? Tuna shida gani? Tuna kazi gani saa hizi? Kwani tusiende? Tatizo sisi tunaongea sana eh? Amemaanisha hivyo kwamba tuende saa hizi. Sasa sijajua mnalionaje?
Aya, na
Maana tuko 192.
ya mi nipo tayari, nipo tayari. Kama upo tayari, comment hapo chini tuondoke. Nipo tayari. Kama upo tayari, comment hapo chini. Mnanisikia? Ya milionea yupo tayari, Niki yupo tayari, Armani upo tayari, Anti Jeslin upo tayari. Tukifika tu 10 hapa tunaondoka. Mwingine ambaye yupo tayari kwenda kumDM Roma Mkatoliki atutolee nyimbo ambayo ina matukio yote ya mwezi 29 na utekaji unaoendelea, lakini pia tumuombe ashirikishe pia na watu wengine. Joshua Joseph yupo tayari, Kwetu Pazuri yupo tayari. Haya, Abduli yupo tayari. Haya, sasa tumeshatimia. Na wengine ambao haja comment, ni sasa hivi twende kwa Roma tukakomenti. Tutaenda sehemu mbili, kwenye posti ya mwisho, lakini pia DM yake Instagram. Utadraft ujumbe wote ambao unaona unafaa, lakini usikose kumwomba kuimba nyimbo inayohusu matukio ya mwezi 29 na matukio ya utekaji yanayoendelea. Lakini tumuombe kwenye hiyo nyimbo akonteni picha au video za nani, picha za wale zile maiti na haya matukio ya utekaji. Lakini pia cha tatu tumuombe ashirikishe hata wasanii wengine huko huko ambao ataona wanamfaa, hata wasanii wawili au watatu. Hayo mambo matatu. Vingine utaandika namna unavyoweza wewe mwenyewe. Haya, tuondokeni, tuondokeni. Ambaye ameshafika kwenye akaunti atasema.
Jamani, tunaanza na Roma kwanza, tunaanza na Roma.